Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza kuanza kupokea taarifa za watiania wa nafasi ya kugombea urais sambamba na kufungua milango ya majadiliano ya ushirika na vyama vingine kuelekea uchaguzi mkuu.
Ndugu wanahabari, na washukuru na katika mazingira kama haya. Uamuzi wetu wa kufungua mlango huu wa watiania wa urais haujafunga mlango wa majadiliano na vyama vingine vyenye dhamira ya dhati ya kweli ya kuiondoa CCM madarakani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020.
Kanuni yetu ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola ni kanuni mpya kabisa ya mwaka 2010.
Chama cha Mapinduzi CCM nacho kimetangaza vita na watoa rushwa ili kupata nafasi za kugombea.
Ya Chama cha Mapinduzi ina wanachama.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Humphrey Polepole ameeleza kuwa CCM kimetoa namba maalum ya kupokea taarifa za wale wanaotoa rushwa kutaka nafasi za kugombea.
Mchakato utaanza kwanza baada ya kuwa tumewatangazia. Kwa hiyo mtu yoyote asianze kufanya kitendo chochote ambacho kinaashiria yeye anataka kugombea kipindi hiki.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kanuni mpya za uchaguzi na maadili. Kwa mujibu wa taarifa ya tume hiyo ni kuwa wadau wamekubaliana na kutia saini kanuni hizo. Hata hivyo, baadhi ya vyama vimeibuka na kudai kukiuka kwa taratibu za uandaaji wake.
Tukajadiliana na kuna maboresho yalifanyika, lakini jinsi mchakato wa kupatikana kwa maadili ya uchaguzi ulivyoendeshwa, sisi tunaona kwamba uliendeshwa kwa zimamoto. Kwenye maadili ya uchaguzi unakuta vitendo vinavyoruhusiwa na kukatazwa katika mchakato mzima wa uchaguzi. Tofauti na miaka mingine, zoezi hilo lilifanyika kwa siku moja kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8. Umo umo tume iwasilishe rasimu ya mwisho, umo umo vyama tuweze kufanya majadiliano na kutoa maoni yetu, umo umo wanatushinikiza tusaini.
Tanzania inataraji kufanya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mnamo mwezi Oktoba mwaka huu wa 2020, na tayari maandalizi kuelekea mchakato huo muhimu yakiwa yameanza, huku wengi wakisubiri kuona wagombea wa urais kutoka vyama vya upinzani. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.